Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Okay. Mtazamaji wa Boss TV, kama kawaida tunaendelea na uchambuzi wetu na leo hii tutaongea kwa machache tu. Tumeona Young African wanazidi kuweka historia, hatimaye wameingia finali sasa Confederation. Jana baada ya kumfunga Marumo Gallants kule kwenye ardhi ya Madiba kule Afrika Kusini kwa goli 2-1. Yes. Yanga okay, kiufundi walideserve. Tuliona Profesa Nabi anazidi kudhihirisha kwamba ni mastermind wa mbinu. Ya, na waheshimu hapo. Kwanza cha kwanza kikubwa alichowini Nabi kimbinu ni kuheshimu wapinzani. Aliheshimu wapinzani, tuliona alianza na mabeki, alianza na mabeki watatu wenye asili ya ubeki wa kati, Ibrahim Bacca pamoja na Mwamnyeto, Juao Bangala na Aucho, pembeni Dickson Job pamoja na Shomari Kibwana. Yes, wale ni watu naturally, wale ni watu wa kukaba. Kwa hiyo walianza, Nabi aliingia na ile plani ya kutaka kulinda kwanza kile alichokuwa nacho, then baadaye afanye mashambulizi ya kushtukiza, na tumeona waliwini. Aliwaacha wale Marumo. Marumo walikuwa na ile jana nimwangalia Marumo walikuwa na ile 442, walikuwa wanacheza 442 ambao uliona muda mwingi, ndio maana walimiliki mpira kwa sababu walikuwa na watu wengi katikati, walikuwa na watu wengi, na naturally kwa mpira wa sasa ukitaka umiliki mpira, yani wana watu wengi katikati na pembeni. Kwa hiyo ile 442 walimiliki, lakini Nabi yeye alikuwa anataka ni matokeo, kwa sababu stage kama hizi ni kinachotakiwa kikubwa sasa hizi ni kufuzu for the next round. Yeah, kwa hiyo kikubwa tactics ya Nabi ni kuheshimu wapinzani na ile formation yake ya ambayo alikuwa akiicheza. Ile formation Nabi alicheza ni formation ya 5 5 3 2 2. Uliona pale mbele walikuwa na mastriker wawili, Musonda pamoja na Mayele, na wale viungo wale wa kukaba ambao wale mawinga wale kama alikuwa akiwinga huko moja kwa alikuwa anacheza Tuisila alianza pamoja na Mudathiri. Uliona wale nao ni ndio walikuwa wanaweka ile kama viungo wakati wale watatu na mabeki watano nyuma. Kwa hiyo ilisaidia kiukweli, pale ndipo walipowini pamoja na zile counter attacks ambazo zilikuwa zikifanywa na ule uwezo ambao Mayele jana aliuonyesha kwamba amedhihirisha kwamba yeye ni top scorer, ni top striker kiukweli. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ni mbinu tu ambayo Nabi aliitumia. Kuwa na mambo mengi, alikuwa ni kwanza kulinda kile alichokuwa nacho, ndio maana alipanga hiyo mabeki wengi na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Lakini ukiacha Nabi amekuwa ni mastermind kwenye mechi nyingi za Yanga, lakini jana kwa namna ya pekee Mayele amedhihirisha kweli kweli ni mshambuliaji ambaye mwenye uchu, ana kila kitu. Amezidi kuprove. Ana kiu ya mafanikio binafsi yeye kama yeye pamoja na klabu yake. Ya, tumeona jana goli aliyofunga pamoja na goli aliyo assist. Yaani ule ni wepesi. Ni wepesi na kusoma wapinzani, mabeki. Ya, kama alivyosema, tumsikia amenukuliwa akisema kwamba aliwaona wale mabeki walikuwa ni wazito. Ni kweli walikuwa ni wazito. Mfano ile goli la pili anaenda kufunga Kennedy Musonda, uliona kabisa kwamba akapata mpira, ni counter attack, beki yuko mbele kama hatua mbili, akaupiga mpira ule mbele. Akamwambia sasa twende tushindane hapa tuone mimi naye nani atanimuona. Beki alikuwa yuko hatua mbili mbele, lakini akampita akaenda kule akatoa outer pass nzuri, Musonda akafunga. Hali kadhalika goli la kwanza hivyo hivyo, akakimbizana na beki kafunga, lakini goalkeeper akajitahidi kuokoa na ule wepesi. Yaani ile goli la kwanza mimi silitofautishi sana na lile alilofunga Bernard Morrison hapo kwa Mkapa. Ya, kwa sababu baada ile rebound akawahi mpira akaenda akamalizia. Kwa hiyo Mayele kiukweli jana ni man of the match. Ni man of the match, ameamua kwa kiasi kikubwa yale matokeo ya jana. Ya, kwa hiyo Young Africa sasa na jana uliona vile vile hata kocha kuna kipindi kama aliumia akatolewa. Yes, kwa sababu lazima ile ni lulu, lazima ui. Na sasa hivi anaenda kucheza mchezo mgumu wa finali, anaenda kucheza na USM Alger. Ya, kwa hiyo lazima mtu kama Mayele awe fit 100% kwa sababu anaweza kukupa kitu wakati wowote. Kwa hiyo Mayele jana alijitahidi kiukweli, amefanya Yanga watoke kwa kuingia finali na kutoa kimasomaso wa Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.